Wadau katika sekta ya utalii wameridhishwa na baadhi ya masharti mapya yaliyotolewa hapo jana na Rais Uhuru Kenyatta, japo wameonya kuwa kafyu huenda ikawa changamoto kuu sekta ya utalii, na huku mataifa ya bara Uropa wakionekana kurejelea masharti ya kutotoka nje, soko la kimataifa huenda likafifia zaidi. Francis Mtalaki na arifu zaidi.
Sekta ya utalii ni mojawapo ya sekta ambazo ziliweza kuathirika pakubwa. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa hotuba kwa taifa, na sasa wadau katika sekta hii wameonekana kuridhishwa na baadhi ya maagizo au masharti yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta, wakiwa na matumaini kuwa siku zinapoendelea kusonga watalii wa humu nchini wataendelea kumiminika katika sehemu mbalimbali humu nchini na hususan pwani ya Kenya ambapo ndio nguzo kuu ya utalii wa taifa hili.
Upande ya utalii wa humu nchini tungewashukuru sana, hasa mwezi wa 9 na mwezi wa 10 wametupatia support kubwa sana, na ukiangalia sasa tunaenda Disemba. Disemba pia tunatarajia tutapata wageni, lakini Disemba haitakuwa Disemba ya kawaida kwa sababu itakuwa bado kuna kafyu mpaka saa 3, lakini hatutakuwa na zile mashamra shamra zile za kawaida za New Year's Eve na kadhalika, lakini hoteli zitakuwa wazi, na sisi tumesema kwamba ikiwa hujavaa barakoa hautapewa huduma.
Mahali tulipo sio mahali pa kulalamika, ni pahali pa kusema wacha tushikane na serikali, tuhakikishe kwamba tunafuata miundo msingi ambayo imewekwa ili tuweze kwenda mbele sote pamoja.
Na labda kuna janga hili limeweza kuwafunza nini? Maanake kwa sasa mmefunga, kafungua, alafu masharti yakarudi tena.
Kitu muhimu kabisa ambacho lazima tuelewe ni kwamba siku zijazo utalii wa Kenya utakuwa ni utalii wa Kenya. Itabidi sana tutegemee watu kutoka Kenya na watu kutoka sehemu za karibu, Tanzania, Uganda, Rwanda, jamaa ya Afrika Mashariki. Lazima tuweze kujitosheleza kindani, regional tourism ndio tourism ya siku zijazo. Biashara ya siku zijazo ni kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanakuwa ndio nambari moja katika sehemu hii yetu ya utalii.
Lakini huyu mtalii wa humu nchini pia ndio huyo huyo mmoja ambaye anasema kwamba labda zile ada zenu mnazolipisha ama zile rates, labda wengine wanasema ziko juu, sasa itakuwa wapi na wapi?
Ni wajua, mambo ya fedha ni kufanya balancing. Manake sisi kama pia wafanyikazi wa biashara tukipiga hesabu zetu ili tuweze kuwa na biashara kisawasawa. Usisahau kwamba huku upande wa pwani peke yake kuna vitanda zaidi ya 50,000. Tumeandika wafanyikazi karibu kila kitanda kinachukua wafanyikazi karibu watatu. Hawa watu watatu wana extended economy karibu ya watu 8. Kwa hivyo ni sekta muhimu, na lazima pia sisi tufanye biashara kwa njia ambayo itafanya tuweze kujiendeleza, tuweze kuendelea kufanya mikakati ya kufanya mikahawa izidi kuwa nzuri, tulipe watu wetu, tulipe sitima, tulipe mambo mengine yote.
Changamoto kubwa tulionayo sasa ni nchi zingine ambazo wanaanza kufunga kwa sababu ya hii corona inamlipuka tena upya. Kwa hivyo hilo ni changamoto tunayo, lakini tungeomba serikali pia waweze kuangalia kwa undani zaidi kuhusu hii requirement ambayo wameweka kwamba ikiwa unataka kuja Kenya lazima ufanye ile PCR certificate ambayo inachukua masaa 96 ambayo ni siku 4. Hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa msafiri kutoka Amerika ama kutoka Europa. Sisi tunaonelea kwamba siku 7 ama ikienda mpaka siku 14 itakuwa bora zaidi.
Mimi ni Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa, na hii ni Runinga ya Citizen.